Msalimie, mwambie wewe ni bora kuniliko. Nafurahia kuwa jirani yako. Bwana asifiwe tena. Ni mara yangu ya kwanza tangu dunia kuumbwa kusimama katika eneo hili. Sinaona hiyo ni ajabu. Tangu dunia iumbwe iko na miaka mingi sana. Mwingine anasema hiyo ni bora kumliko. Kila mtu ni bora kuliko mwingine. So nashukuru Mungu sana kwa hii nafasi. Si kawaida, si ndio? Ni kitu inaitwa opportunity. Mara mingi mimi huambiaga watu opportunity come once in life, na maybe inaweza kuja twice, lakini vile unatumia opportunity yako utapata opportunity zingine. Sawa? Ukienda mahali na ubiri vizuri, kuna mtu anaweza kuona kualike huko kwao. Hivyo ndivyo watu wanaendeleanga. Kuna mtu ameenda Amerika, si ati alienda Amerika hivyo. Kuna mtu aliyemuona, si ndio? Na akachukua contact zake na akamwambia nani, kuja huku Kisumu ama kuja huku South Africa. Kumaanisha opportunity ile alipata aliitumia vizuri na ikafanya nini? Ikamfungulia njia. So nimependezwa na hii kanisa yenu, mko na vyombo mzuri kuliko zile za Koje. Si mseme amen. Mko na vyombo mzuri kuliko zile za Koje, ziko very powerful. Hata nikasikia wivu kidogo, lakini ile wivu si wivu mbaya, ile wivu ya kusema hata mimi nitang'ang'ana ni tukue na kama hiyo, si ndio? Sio ile wivu mbaya. Alafu nimependezwa mmejaa katika hii kanisa na nimependezwa na dreams zile mko nayo. Nimesikia mnapanga Mungu akiwajalia mkuwe na kanisa, si ndio? Na yote inawezekana, na leo nitawaambia jinsi itakavyowezekana. Mimi nimekuja kuwainua, na nilipokuwa naomba Mungu nikamwambia Mungu, nini naweza niambie watu wa Ambassador, wakati mzee alinipigia simu na nikaanza kufuatilia maisha yenu. Unajua saa ingine unapoenda mahali unafaa kujua huko kuko aje. Unaweza peleka githeri na wako nayo mingi, unahitaji tu samaki, si ndio? Na uwe umewaboo sana. Imagine mtu ako na githeri amekula siku zote, alafu umetoka town umebeba ingine. Hao watu wanakuangalianga wanasemaga sasa huyu akaleta hata mkate ndio atukulagi huku sana. Si ndio? So maisha huwa hivyo. Na mimi huwa najifunza ya kwamba unapoenda mahali jua hitaji lao watu, ndio ukienda huko ukuwe msaada kwao. Usiende kuhubiri kitu wamezoea na kitu wamefaulu kwayo. Mmefaulu kwa nyingi, sitahubiri kwa hizo. Mmehubiriwa wokovu na kila mtu anajua njia ya kwenda mbinguni. Ama kuna mtu hajajua mpaka sasa hivi? Tumkumbushe? Hakuna, si ndio? So kitabu tumesoma imesema namna gani? Ningependa turudie hiyo fungu. Kitabu cha Ayubu. Ayubu ni ngapi?
22.
22 verse 21. Ndio nataka kuelezea kwa njia ili tukielewa hiyo mambo yote mnatarajia kufanya kwa hii kanisa itakuja very soon, haraka iwezekanavyo. Ayubu 22:21 nasema namna gani? Niona mic ikipelekwa huko nyuma.
Ayubu 22 fungu la 21. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia.
Mjue sana, si kidogo. Mjue sana. Mtu akisema ujue sana Mungu, kujua Mungu sana iko na maana mingi sana, si maana moja. Unafaa kujua Mungu anakuangalia aje, anatarajia nini kutoka kwako, na wewe nini ako tayari kukupea.
Kuna mwandishi mmoja alisema huwezi force Mungu hata kama kuna imani kiasi gani kufanya chenye unataka. Mungu always anajibu maombi zote kulingana na mapenzi yake, si kulingana na mapenzi ya mwanadamu. So the only thing itafanya wewe ufaulu hata unapoenda kumuomba ni umuombe kulingana na mapenzi yake, si kulingana vile wewe unataka. Sawa? Ukimuomba kulingana na mapenzi yake utafanikiwa. Ukimuomba vile wewe hataki, atakupea. Na hiyo ndio principle ya Mungu. So tutaanza kujifundisha leo kujua Mungu. Ukishajua Mungu katika maisha yako na ujue Mungu anataka nini na maisha yako, alafu utajua yale amekuandalia. Maisha tulio nayo, na niko na swali leo, maisha tulio nayo ni kwa neema ya Mungu ama ni kwa bidii yetu? Hiyo ndio swali tunataka kujiuliza siku ya leo. Ili mufike mahali mnataka kufika kama kanisa, ni neema ya Mungu itakuwa imewaongoza ama ni bidii yenu itakuwa imewafikisha? Usijibu kwa haraka. Sawa, hii ni swali tunajiuliza, na Biblia tuko na mafungu hapa itatuelezea. Ni neema ya Mungu itakuwa imekufikisha ama ni kwa bidii yako utakuwa umefika na utakuwa umefanikiwa? So swali nataka kujiuliza siku ya leo, kufaulu kwako ni neema ya Mungu itakuwa imefanya ufaulu ama ni bidii yako itakuwa imefanya ufaulu? Swali ya kwanza, neema ni nini? Mbona mmenyamaza sasa? Neema ni nini? Nani anaweza pata neema ni nini? Atueleze. What is grace? Elda Njoroge. Na Njoroge anakuwa mwalimu kama mimi. Unajua mimi sijui kuhubiri. Hata Njoroge aliniambia hata yeye hajui kuhubiri, anajua kufundisha. Sasa tunafanana. Kuna watu wanajua kuhubiri, mimi hayo sijuangi kuhubiri kusema tu kweli. Kingoja nikuhubirie, shauri yako. Mimi huwa najua kufundisha peke yake. Sasa neema ni nini? Yaani mnaongea chenye hamjui.
Ni kitu ambacho si chako, lakini unakipata. Yaani ulikuwa uwe mkia, lakini sasa uko mwanzo.
Ako karibu na mzuri. Mwingine ameelezea. Mwingine ama tunaongea chenye hatujui. Neema ni nini? Eleza kwa njia rahisi, neema ni nini?
Kama favor.
Ni kama favor. Mwingine sema tu hivyo vile huyu anasema. Mwingine ni kama huruma. Hiyo ndio neema. Neema ni upendeleo ama zawadi mwanadamu hupata kutoka kwa Mungu. Ni kitu umepewa na hukustahili kupewa. Sawa? Hiyo ndio neema ya Mungu. Ni kitu umepewa na hukustahili kupewa. So haikutegemei, inategemea nani? Mungu. Sawa? Hiyo ndio neema. Kwa Biblia, neema ya tendo la Mungu, anatuonyesha upendo kupitia neema yake. Hiyo ndio neema. Haya, kazi ni nini? Kazi ni bidii ya mwanadamu kupata kitu ama kufaulu kwa jambo fulani. So tunaposema kufanikiwa ni kwa neema, then ni kazi ya Mungu kutufanikisha na hatuna kitu la kufanya. Ukisema mtafika mahali mnataka kufika kwa neema ya Mungu, then you have nothing to do. Sawa? Wewe unakaa tu kuketi kuomba Mungu neema yake ifanye kazi katika maisha yako. Hivyo ndivyo mnamaanisha, si ndio? Si ndio? Ukisema ni neema peke yake itakufikisha mahali unataka kufika, then wewe unafaa kukaa tu. Kukaa tu. Neema ya Mungu ifanye nini? Ifanye kazi. The same thing ukisema ni kwa bidii yako, then Mungu hahusiki. Utatia bidii ufike mahali unataka kufanya nini? Unataka kufika, si ndio? So tukisema ni kwa neema ya Mungu peke yake, then hakuna kitu tunafaa kufanya. Tukisema ni kwa bidii yetu peke yake, then Mungu hatahusika. Tusomewe 1 Corinthians 4 verse 7. Inasema nini? Nataka kuambia mahali neema ya Mungu fanyanga kazi. Mahali neema ya Biblia inasema neema ya Mungu inafanya kazi. Ndio usichanganye mahali kuna neema na mahali unafaa kuweka bidii.
Wakorintho wa kwanza 4 fungu la 7.
4 verse 7.
Maana ni nani anayekupambanua na mwingine?
Kwa kizungu inasema namna gani? Kuna mtu akona kizungu? Kwa kizungu hiyo kupambanua ni Kiswahili ngumu, maybe tuelezewe na huyu na nasikia anaongea Kiswahili. Kiswahili. Kwa kizungu
For who makes you to differ from another?
So kupambanua hiyo ni kukua difference na mwingine. Soma Kiswahili sasa, endelea. Anza tena. Tumeshajua kupamba. Unajua kupambanua ndio ilikuwa inaniletea shida.
Maana ni nani anayekupambanua na mwingine?
Sema tu, sema kwa njia ya rahisi, ni nani anayeweka tofauti na mwingine? So soma ukitumia hiyo word, hiyo pambanua inakuwa ngumu. Hiyo pambanua weka nani anayeweka tofauti? Anza tena.
Maana ni nani
Anayekuweka kuwa tofauti na mwingine. Endelea.
anaye nawe una nini usichokipokea? Lakini iwapo ulipokea, wajisifia nini kana kwamba hukupokea?
Yes. Unasikia? So according to your verse inasema ya kwamba ni nani aliyefanya tofauti na mwingine? Tukiangalia pale Njoroge ni mweupe, mimi ni mweusi. Sawa? Hiyo kitu mimi hakuna kazi nilifanya nikuwe mweusi. Sawa? Na Njoroge pale hakuna kazi alifanya kuwe mweupe. Hiyo ni nani alifanya hiyo kazi? Tukiangalia hapa kuna watu warefu na wengine wafupi. Nani aliyefanya hiyo kazi? Ni Mungu aliyefanya hiyo kazi, si ndio? Kuna wengine wamenona na wengine wako slim. Unajua hata kama nasemaga ni kunona ni bidii yako, saa nyingine ni uongo. Kuna watu wana bidii kwa sahani na wanonangi. Sawa? So, nani aliyeleta tofauti hizo zote? Ni nani? Ni Mungu. Nani aliyefanya wewe ukuwe mwanabiashara na mimi nikuwe mwalimu? Ni nani? Ni Mungu. Si ndio? So talent tulizo nazo na hali tulizo nazo katika maisha ni mapenzi ya Mungu. Tunaelewana? Hauna kitu cha kujivunia. Sawa? Vile umeumbwa, unajua niliambia wengine usidharau sura yako. Kila mtu ameumba sura yake kulingana na kazi ile Mungu ameumba afanye. Sasa siku moja jamaa mmoja ni watchman, ni security. Ako na sura ngumu. Unajua wana sura ngumu. Unamwangalia hivi unaanza kuogopa. Unasikia? Sasa nikamwambia na kusema kweli Mungu ako so wonderful. Huyo jamaa kweli hii kazi yake na sura yake ina match. Unasikia? Hawezi kutwa kazi because akiwa bodyguard wako huwezi tafuta bodyguard wako na sura mzuri, sura smooth kama ya Njoroge ama Mweremi hapa ati akuwe bodyguard wako. Ukiwa na pesa unataka mtu ako sura ngumu, si ndio? Sura ile hata kuangalia watu hivi, watu rudi nyuma. Wanastuka. Huyo mtu anapenda kuwa bodyguard wako. So unaona Mungu hakumuumba kwa makosa. Vile ulivyo na vile umeumbwa, umeumbwa kwa sababu na Mungu hajakosea. Sawa? Kama uko mkonde, hiyo ukonde yako ndio Mungu aliona ni mzuri na wewe. Sawa? So usijiangalie uanze kujidharau. Mungu alikuumba hivyo kwa mapenzi ya na mapenzi. Kama tuko na kipara sisi na dhuko hapa. Mungu alitufanyia favor, maybe tusisumbuliwe sana na watu. Si ndio? Kwa mapenzi yake. Hiyo kwani kuna uli apply hii mzee?
Ni mapenzi ya Mungu.
Hakuna mtu aliapply, si ndio? Hiyo ni mapenzi ya nani? Ya Mungu. Sasa mimi nasemaka kazi ya Mungu haina nini?
Haina makosa.
Haina makosa. Na hizo ndio neema ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Ukiangalia hii fungu, tuko na tofauti kulingana na vile Mungu ametuweka. So hauna kitu cha kuingia, ni Mungu amekupea kila kitu ulicho nacho. Utofauti ni zawadi kutoka kwa Mungu, ndio hatufanani, ni yeye ameweka hivyo na una la kufanya. Sura zetu hazifanani, hiyo ni kwa neema yake. Sawa? And there is nothing you can do about it. Sawa? Kulingana na hii fungu tuko na tofauti. Kuna wale wa biashara, kuna madaktari, kuna maloya, kuna wanabiashara, kuna wakulima. Hizo zote Mungu hupeana kulingana na mapenzi yake na ni kwa neema yake. So hauna kitu cha kuringia. Je, ni hiyo tu? Tukisema hivyo then hatuna kitu la kufanya. Sawa? Tukisema ya kwamba ni neema na ni kila kitu ni kwa neema, then you have nothing to do. Unafaa tu kukaa, siku moja ifike mnunue kiwanja mjenge, na siku moja ifike na mkuwe na kanisa kubwa. Lakini sio hivyo. Tuangalie mfano mwingine katika kitabu cha Methali 31 verse 10. Tutasoma kutoka 31 verse 10 mpaka 10 to 31. Hebu tusome. Nataka kutumia hii mfano si kwa sababu naongea juu ya wanawake, lakini natumia kwa mfano. Hebu soma kutoka 30 nini, yani Methali nini? Proverbs, si kutoka Proverbs 31 verse 10. Inasema aje?
Mithali 31 fungu la 10.
Yes.
Mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kama cha majirani, cha marijani. Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato.
Yes.
Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo. Afanana na merikabu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Tena huamka kabla haujaisha usiku, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao. Huangalia shamba akalinunua, kwa mapato ya mikono yake hupanda mizabibu. Hujifunga nguvu viunoni kama mshipi, hutia mikono yake nguvu. Huona kama bidhaa yake ina faida, taa yake haizimiki usiku. Hutia mikono yake katika kusokota, na mikono yake huishika pia. Huwakunjulia maskini mikono yake, naam, huwanyoshea wahitaji mikono yake. Hawahofii theluji watu wa nyumbani mwake, maana wote wa nyumbani mwake huvikwa nguo nyekundu. Hujifanyia mazulia ya urembo, mavazi yake ni kitani safi na urujuani. Mume wake hujulikana malangoni, aketipo pamoja na wazee wa nchi. Hufanya nguo za kitani na kuziuza, huwapa wafanya biashara mishipi.
Umefika wapi?
24.
Tutaendelea, achana nayo hapo kwanza. Ukiangalia huyu mwanamke, Biblia isemi ya kwamba Mungu anamfanyia. Umesikia mahali Mungu ametajwa kwa hiyo verse? Umesikia? Nataka ufikirie. Umesikia Mungu akitajwa kwa hiyo verse? Umesikia na akapewa shamba na Mungu, na Mungu akamletea nguo na akavaa. Umesikia? Biblia inasema ya kwamba huyu mwanamke kwa number 1 ako na nguvu, kufanya kazi kwa nguvu. Number 2 ni mvumilivu, ni mama aliye na Umakini kwa kazi yake, kwa biashara yake, anachunga asipate hasara. Hivyo ndio Biblia inasema. Anafungua kinywa chake kwa hekima, aongei ovyo ovyo. Anapoongea anaongea na utaratibu.
Taratibu.
Na utaratibu. Huyu mwanamke si mvivu. Unajua mvivu ni nani? Unajua mvivu ni nani? Hebu fungua Proverbs 26 verse 15. Nasema mvivu ni nani?
Mithali 26 fungu la 15.
Na tano.
Mtu mvivu hutia mkono wake sahanini, kwamchosha kuupeleka tena kinywani pake.
Wacha hapo. Mtu mvivu ako na uzembe ya ujinga. Yaani mtu huweka mkono kwa sahani, chakula amewekewa iko kwa sahani. And then inamchosha kurudisha. Kwa nini?
Kwa mdomo.
Hiyo inamaanisha nini? You have opportunity. Kama sasa hivi kuna watu wako na opportunity ya kusikia neno, lakini ako na uvivu ya kushika. Hata kufungua Biblia peke yake hawezi fungua. Unasikia? Hata kuandika peke yake hawezi fanya nini? Hiyo inaitwa uvivu. Hiyo ni kama kuingiza mkono kwa sahani. Umeenda mpaka shule, mzazi amekulipia school fee, lakini uvivu, badala usikize mwalimu kwa makini, uvivu, yani uko pale lakini kuweka tu kwa mdomo imekulemea. Hivyo ndio uvivu hufanya. Uvivu hufanya upate opportunity mingi in life and then kuzitumia hazitumii. Ako hai, ako na afya, lakini ulala. Unaelewana? So huyu mwanamke wa Methali 31 ana uvivu, hutumia opportunity yake vizuri na anafanikiwa katika maisha yake. Kwa sababu nini? Yeye ana uvivu. Kwa nini huyu mwanamke anayesifiwa? Soma verse 30 pale inasema kwa sababu yeye umcha Bwana. Si ndio? Nasema hivyo. Alafu kitu kingine kusoma verse 20, 25. Hebu soma 25.
Nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake.
20, 29, 29, si 25, 29.
Mithali 31 fungu la 29. Binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote.
So huyu mwanamke hajafanikiwa kwa sababu ameomba sana. Unasikia? Hajafanikiwa kwa sababu anatoa sadaka nyingi kanisani. Amefanikiwa kwa sababu watu wamefanya kazi, lakini wamefanya kazi kuwashinda. Unanielewa? Hajafanikiwa kwa sababu ya mambo fulani, ni bidii. Biblia, si mume wake anasema hivyo. Mume wake anasema namna gani? Watu wamefanya mema, lakini wewe umefanya mema
Kualiko.
kualiko. That's why anasifiwa. Kitu kingine katika verse ukisoma, huyu mwanamke bei yake imeshinda bei. Umeona mtu ameshinda bei? Umeona mtu ameshinda bei? Kuna watu wameshinda bei. Lakini wengi wetu tunakwanga bei ya chini. Hata mshahara unaolipwa kazini, mdosi wako anakuhurumianga tu kwa sababu kuna familia. Unajua kuna mtu unamwajiri. Kitambo nilikuwa hivi, kitambo nilikuwa nalipwanga mshahara. Mdosi ananiangalia anasema, "Acha nikupatie uende kule usikae njaa. Kuna kazi umefanya." Kitambo, kitambo. Mwana mtu analipa mtu mshahara, ulipatia mtu akulimie shamba. And then unaangalia shamba amelima, kasoro ni nyingi, unamlipa tu ili kwa sababu kuna familia, aende akakule asikufe. Lakini hajafikisha bei. Unaelewana? Hii mshahara unaompatia hajafikisha bei. Lakini Biblia inasema kwa huyu mwanamke amepitisha bei. Kupitisha bei inamaanisha namna gani? Maana mtu na mimi nimewahi enda mahali na hiyo kitu nili experience. Wakati nilianza kuwa na bidii in life kwa kazi ile nafanya. Wengine wakaniambia, "Mwalimu, we are very sorry, hatuwezi afford kukulipa. Hatuwezi afford kabisa. Kabisa. Tunakupatia tu kidogo kidogo ndio tuko nayo." Tunaona hapo umepita bei. Hiyo ndio kupita bei.
Ukiona mtu ana afford kukulipa, na hata naona amekulipa nyingi, haujapita bei. Wewe bei yako iko chini. Iko chini. Ukipita bei, mtu anakuja sema, Mzee Njoroge, kazi umenifanyia ni mzuri na hata sina pesa ya kukulipa. I wish ningekuwa na pesa ningekulipa zaidi. Umewahi hivyo mzee? Good. Na kama hujaiambiwa hivyo, enda utie bidii. Uko lazy. Kama hujaiambiwa na mtu hivyo in your life, you are very lazy. Haupiti huyu, ufiki huyu mwanamke. Huyu mwanamke ako mbali na wewe. Unalipwanga ile za kuhurumiwa. Biblia inasema kwamba huyu mwanamke amepita bei. Kazi anaofanya hakuna mtu anaweza kuwa na pesa ya kumlipa. So ukiangalia huyu mwanamke ni bidii yake imefanya akafanya nini? Akafanikiwa. So kulingana na hiyo verse na kulingana na vile tumesema, ukiangalia story ya huyu mwanamke ni kwa bidii yake tu amefaulu, si kwa sababu yeye ni mrembo. Unajua kuna watu wanafanya kazi si kwa sababu huyu mwanamke ni mrembo. Umesema yule urembo wake inatajwa na bidii yake inatajwa peke yake. Hata sura yake ionyeshi ile alikuwa anakaa na sura gani, yasemekana ako smart ama ako ugly. Umesikia mahali ikitajwa kwa hiyo fungu? Si kwa sababu alikuwa mrembo, si kwa sababu ni mrefu ama ni mfupi. Umesikia? Na si kwa sababu amenona ama amekonda. Anasifiwa tu kwa sababu ako na bidii kwa kazi zake. Nataka nichukue mfano mwingine, ni karibu kumaliza. Mfano mwingine katika kitabu cha Matthew 25 verse 14. 14 to 30, najua hiyo story. Ama nani anajua hiyo story? Story ya wale waliopatiwa talanta. Hebu soma Matthew 25:14.
Mathayo 25 fungu la 14. Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. 15. Akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake, akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta
Wacha tu hapo, wacha tu hapo. Unajua ninaposoma hii fungu inanishangazaga peke yake. Kitu kimoja, huyu mtu alikuja akaita watu watatu. Si ni watatu? Na akawapatia kila mtu talanta. Akasema, Mzee Keremi ndio hii yako 5. Mwingine akapatiwa ngapi? 2. Mwingine akapatiwa, alafu hakuwaongelesha, hakuwapatia ni instruction. Umesikia mahali wamepatia instruction? Biblia inasema akawapatia na akafanya nini? Akasafiri. Hakuwaambia what to do with the talent. Sawa? Hakuwaambia. Lakini inashangaza, anaporudi anawahukumu kwa sababu hawakufanya kazi. Unasikia? Wanapokea zawadi kwa kazi walioifanya. Unasikia? Akirudi hivi anaanza kuambia yule wa kwanza, anasema mimi uliponipatia hii niliona. So uko na akili ya kuona. Sawa? Uko na akili ya kufanya nini? Usikae hapo ndiye Mungu alikupatia akili na hata kwambia what to do with it. Usikae mtu akuambiwa kila kitu, uko na akili. So Biblia inasema kwamba Mungu hatahukumu talanta yako, atahukumu ile kazi utakayofanya na talanta yako. Sawa? God will never judge your gift. The gift amekupea. Unajua unaweza kaa hapo uambie Mungu, Mungu, mimi uliniumba nilikuwa mwimbaji, nashukuru sana. Bado mimi ni mwimbaji, nimekuja. Then utakuwa very useless. Mungu, mimi uliponipa unipatia pesa mingi na akaunti yangu bado iko na milioni 15. Sasa ule jamaa Aliandikiwa what to do. Alipatiwa kazi. Baada ya afanyishe ile kazi, talanta ile kazi, alienda akaiweka. Na Yesu, na ule jamaa alipokuja, mkubwa wake alipokuja, alipresent jinsi ilivyo bila profit. Kuwa mzee wa kanisa miaka ishe si kitu. Si kitu. Ati unajua mimi nimevumilia uzee wa kanisa mpaka mwaka maisha salama. Nashukuru Mungu sana. Hiyo ni kama kuwa na yule jamaa alipeleka talanta yake ikiwa mzima mzima. We need the profit. Unaelewana? Tunahitaji faida. Kiongozi wa Sabbath School, useme ya kwamba mimi sasa mlinipatia Sabbath School imelinda vizuri, tulikuwa watu watano na tunashukuru Mungu tumewa maintain hao watu watano na tuko sawa. Hiyo si kuwa sawa. Sawa? Mungu atakuja kuuliza nilipatia wewe watu wangapi? Then umeidouble. Because kila mtu aliyepatiwa talanta pale aliidouble, si ndio? Si ndio? Kama ni mwalimu wa kwaya inafaa kwaya ikuwe double ama ikuwe imeendelea sana. So you need kutia bidii kwa nguvu zile Mungu alikuumba na akakupea. Work hard. Kutengeneza nini? Mazao. So unapata ya kwamba katika talanta hii Mungu aliwapatia, ukisoma hiyo fungu, rudia. Kuna kitu Mungu alikuwa anatumia akiwapea. Kuna huyu jamaa kuna kitu alikuwa anaangalia akiwapea. Rudia hapo 25 verse 14. Nasema namna gani?
Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake.
Unasikia?
Akasafiri.
Kwa kadri ya uwezo. Na hiyo tutaangalia saa 8. Ni aje Mungu anapatia watu vipawa kadri ya uwezo wao. Na hiyo uwezo hutoka wapi? Sawa? Ili tuweze kuelewana. So ukiangalia hizo fungu zote tumesema, swali la mwisho, kwa nini neema ama ni kwa kufanya kazi? Swali letu bado inabaki pale. Ni kwa neema ama ni kwa nguvu zetu? Na hapo nataka tumalizie sasa, tuunganishe, tupate solution ili tufaulu kama church. Tutakuwa tumeomba sana tukingoja Mungu. Hata wewe nyumbani kwako ili ufaulu katika ile biashara yako, ni Mungu utakuwa umetegemea sana ama ni kwa bidii yako? 1 Corinthians 15 verse 10. Nasemaje?
Wakorintho wa kwanza 15 fungu la 10.
Nasemaje?
Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote.
Yes.
Wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami.
Paulo anasema vile tulianza, kwa neema ya Mungu nimekuwa jinsi nilivyo. Lakini anasema kitu, neema ya Mungu haikuwa bure. Unajua unaweza kufanya neema ya Mungu ikuwe bure in your life. Unajua inawezekana? Kuna mara kitu anasema katika kitabu cha Adventist Home page 33. Teremka pale inasema kwamba without human effort divine power is in vain. Kwa Kiswahili inasema namna gani?
Pasipo nguvu za wanadamu,
Pasipo bidii na nguvu ya binadamu, neema ya Mungu huwa bure. Unanielewa? Na hapa Paulo amerudia hapa. Anasema hivi, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Na neema yake ilikuwa kwangu si bure. Hapo neema iende bure, bali alifanyisia kazi. So neema ni nini?
Ile talent uko nayo hukuchagua. Hiyo uhai uko nayo hukuchagua. Tunaelewana? Marafiki ulio nao na vile tuko hapa washiriki, hatukuchaguana. Ni Mungu alituweka pamoja. Lakini the outcome ya bidii yako na hiyo vitu zote Mungu amekusaidia nayo in life, bidii yako inaungana na ile ya Mungu. Tunaelewana? Hiyo huwa naambiaga watu vile ulivyo katika maisha yako, that is your choice. Na siringi, na sikudharau, that is your choice. Sawa? Neema ya Mungu is equal to everyone. But the way we receive it ni tofauti. Sawa? Because huwezi ona mtu amefaulu. Unajua mimi huwa naambiaga watu kazi ni kazi. Si ndio? Because kuna mtu anauza makaa na alianza na makaa moja, gunia nusu, akaendelea akauza gunia full, akaendelea gunia mbili, siku hizi anapeleka na lori. So si kazi ni kazi. So hii kazi ndogo ukiamua utumie vizuri inaweza kuwa kazi kubwa. Kuna mtu alianza akiwa anafanya mjengo akiwa mtu wa mkono, akatia bidii, fundi akamfundisha kazi, mwishowe akaanza kufanya kazi na fundi, mwishowe siku hizi yeye ni foreman, anatafuta tenda, anajenga maplot na ako yeye ni millionaire. Tunaelewana? Kuna mtu alikuwa anauza mboga, siku hizi ana supply mboga na alianza hapo. Bidii yako itafanya ufike mahali unataka kufanya nini? So hakuna talent ndogo. Tunaelewana? Hakuna talent ndogo. Ili kwa sababu nimesikia mzee akitangaza kila kitu hapa na vitu nyingi mzee ametangaza inahitaji pesa. Au umesikia ngapi inahitaji pesa? Si nyingi zinahitaji pesa. Eh? Ili kanisa iendelee kwa nguvu, we need money. Sawa? Hizi vyombo ni pesa ilileta hapa, si ndio? Nataka kwamba kwa hii jengo tukue na yetu. Si neema itatupeleka pale, ni kuwa na pesa, si ndio? Hiyo yote haitakuja kwa maombi peke yake. Neema ya Mungu kutumia vizuri itakufikisha hapo. Tunaelewana? Zote ili ufaulu. Hata Yesu katika mishoni yake hakufaulu bila pesa. Unaona nabii anasema kulikuwa na wanawake wengi walikuwa na msupport. Walikuwa macha biashara zao, wanafanana naye kila mahali. Kunakuwa na Joseph Arimathayo, kulikuwa na Nicodemus, waliokuwa na support ministry ya nani? Ya Yesu ili afaulu. Unaelewana? So hata hiyo ministry ya Yesu haingewezekana bila nini? Ili Yesu azaliwe, Mungu alijua Mariamu na Joseph anaenda Misri, watasurvive aje? Aleta wale mamajusi. Ile zawadi waliopeana ili sustain Yesu kukaa Misri mpaka aliporudi wapi? Hazikuwa zawadi ya pesa kidogo, zilikuwa mane mane na vitu very expensive. Tunaelewana? Ili wa sustain. So in this life bidii itatufikisha mahali tutafanya nini? Ukitumia neema ya Mungu vizuri. Neema ya Mungu ni zile chances Mungu anakupea. Umekuta na mtu kama Keremi hivi ako na biashara. Ongea na yeye kama biashara yake ni mzuri, akushauri vile yako iendelee vizuri. Usikae hapo wewe kazi yako ni kuombaomba. Utakapotumia zile chances unapata katika maisha, unatembea na watu wale wako na maendeleo in life, wanakupatia advice. Maisha yako itafanya nini? Ita change. Na mwishowe utakuwa mtu unapokuja kanisani hapa. Unajua kanisani kuna pastor mmoja alisema kama kuna mahali watu hupataka pressure ni kanisani. Kwa sababu mzee anatangaza pesa, unaangalia chini. Sio ni stress. Ungekuwa nayo ungekuwa na ujasiri, unaangalia juu. Si ndio? So every day you feel guilty. You feel guilty because you don't have. Mpaka self esteem yako inateremka chini. Lakini when you know how to survive, au kuogopangi, si ndio? Because uko na uwezo. Unapokosa kila kitu, unapokaa mahali watu wanatoa na wewe hutoi, unaanza kufeel vibaya, unaanza kusema anakusengenya, mpaka unaanza kutafuta tu fitina fitina zingine. Kwa sababu Hauwezi. So Paulo anasema hivi katika hiyo verse. Anasema hivi, vile alivyo, vile alivyo, neema ya Mungu hakuacha iende bure. So ni kama mfano hii, huwa napenda kutumia hii mfano. Jinsi neema na kazi zinafanya kazi namna gani? Mwanafunzi mmoja akasoma, akagraduate. Siku ya graduation akapatiwa zawadi na akafurahi sana, na akaangalia wazazi wake na akachukua ile zawadi akawapelekea, akawaambia, "Daddy, kama si wewe singesoma. Nasikia? Kama si wewe kunilipia school fee, ku make sure navaa, nakula na ku make sure umelipa rent shuleni, singefika mahali niko." So maisha yetu ulianza na Mungu. Sawa? Na itaisha na nani? Sisi tuko hapa katikati. Sawa? Mungu alikupea kipawa, akakupea marafiki, akakupea shamba, akakupea uhai. Hizo zote ni kwa neema yake. Jinsi utakavyozitumia kwa bidii yako. Tunaelewana? Kwa bidii yako itafanya neema yake imrudie. Sawa? Kama utatumia kwa bidii yako, utakuwa umeaibisha neema yake. Tunaelewana? Au utatembea ukiambia watu Mungu atukuzwe, utakuwa umeaibisha jina la Mungu hata kwa kijiji na kuombaomba. Lakini once ile neema Mungu alikuwa amekupea ukatumia vizuri, utakuwa ni sifa kubwa kwa Mungu, kwa community. Na kila siku utakuwa ukitembea, watu kuuliza, ndugu yangu umeendelea sana, mwambia ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu. Kwa sababu gani? Umetumia neema vizuri. Sawa? That's why Paulo anasema hivi tunapomalizia 2 Corinthians 6 verse 1.
Wakorintho wa pili 6 fungu la kwanza. Nasi tukitenda kazi pamoja naye twawasihi msipokee neema ya Mungu bure.
Unasikia? Mkifanya kazi pamoja na Mungu, hatufanyi kazi peke yetu na tuachi Mungu kazi. Tunaelewana? Hatuachi Mungu kazi na tufanye kazi peke yetu. Tunafanya kazi na nani? Na Mungu. Au utafanya peke yako uanze kuiringa hapa, najua hii ni bidii yangu, hii ni bidii yangu. Hiyo utafaulu. Sawa? Na utaachia Mungu wewe ukae ndio unalala. Hapana. Tukifanya kazi pamoja na Mungu, neema yake haitakuwa nini? Nirudia tena.
Nasi tukitenda kazi pamoja naye twawasihi msiipokee neema ya Mungu bure.
Usipokee uhai bure. Unapumua bure, kupumua ovyo ovyo na hakuna kazi unafanya. Hiyo ni kupokea neema bure. Umekuja kanisani unafundishwa the whole year au graduate, ufundisha na lesson. Ni kupokea neema bure. Unasikia? Kukaa kanisani unahubiriwa miaka yote au kui, unapokea neema nini? Bure. Uko na uhai, uko na opportunity, you don't use it. Unapokea neema nini? Bure. Nasi tukishikana na Mungu tufanye kazi. Shamba la Mungu haendangi peke yake na kuachangi uende peke yako. Mnaendaga mkiwa pamoja. Kama na vile sasa nahubiri hapa tuko na Mungu. Vile mzee utaenda kesho church board mko na nani? Alisema akona sisi mpaka mwisho wa dahari. Sawa? So unapoamka asubuhi, omba Mungu akufunue macho ujue mahali unafaa kuenda. Na ukifika huko, tia bidii yako yote na akili yako yote mpaka mdosi wako aseme, ndugu yangu, kazi unafanya hata siwezi afford kukulipa, Nakulipa tu hii. Kubali tuchukue hii. Lakini ukifanya kazi vile tumesema, tumeona tu Njoroge amefanya kazi kama nani mwingine amefanya kazi mpaka akaambiwa amefanya zaidi. Tutie bidii tufike hapo. Ukifika hapo ndio utafanikiwa katika maisha hii. Iwe ni kazi ya Ukristo kanisani ama kazi ya huko nje. Ukipatiwa kazi hapa kanisani, fagia, hata kama ni deacon, make sure hii kanisa iko ndani ya moyo wako. Unafanya inakuwa clean. Hiyo nasema kama kazi ile umepewa kama ni kufagia, fagia mpaka malaika wa Mungu akipita hapo aseme kulikuwa na mtu anafagia hapa na abarikiwe. Don't do it, just do it. Do it perfect with excellent. Na utaona maisha yako ikianza kuchange pole pole, because Mungu hubariki kazi ya mikono ya watu. Naelewana? So mimi ningewaombea kwa mambo yote tunaotarajia hii kanisa ikue na tuko pamoja, tujue ni Mungu na bidii zilikuwa zimefanya nini? Tutumie neema vizuri, sawa? Tia bidii, fanya kazi kwa bidii. Wewe unafikiri kwenda mbinguni, utaenda mbinguni? Unajua tuliokolewa na neema, lakini tuliokolewa na neema, lakini tutahukumiwa na sheria. Unajua hiyo? Siku ya judgment Mungu atakufunulia neema. Atakufunulia kulingana na kazi ile uliyofanya ulipokuwa unaishi duniani. Si ndio? Uliitwa jinsi ulivyo, lakini utatoa hesabu ulifanya nini na maisha yako. So tunafaa tujikaze, tusapotiane, tushikane mkono as a family. Kama yuko nyumbani, make sure mnashikana, mnakuwa na bidii kwa familia yenu na kuchange your life ikuwe better. Sawa? Usikae ndee ukingoja msaada ya watu. Jisukume, jitume, ndio kanisa ipate sifa na hata familia yako ifanye nini? Watu wakuulize, na ni Mungu wako huyu. Unajua mimi anko yangu alifanya nikakasirika. Acha niseme tu hii ya mwisho. Anko yangu wakati nilikuwa nakwambia nilikuwa na usembe mingi nikiwa kijana. Sasa mimi naenda kanisa Uhuru Park, sina hata fare. Naenda kwa anko yangu, si mtu wa kanisa. Namuomba fare, ananipea. Saa hiyo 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 nataka kumhubiria akuwe mtu wa SDA. Siku moja aliuliza swali moja na niumanga. Alikaniambia hivi, sasa wewe umekosa hata kazi na niombaombanga hapa. Nataka nihubirie tukue ombaomba wawili hapa Nairobi. Wewe umeshindwa kupata kazi. Sio Mungu wako akupatie kazi kwanza ndio ukuje nihubirie. Nasikia? Alinizima. Na kutoka hiyo siku nilisema sitawahi kumuomba hata shilingi moja. Sasa Biblia inasemanga hivi, tenda wema hasa kwa watu wa imani. Because ni aibu sana mtu wa imani akiwa anaombaomba, anaibisha ile injili mnahubiri huko nje. Nasikia? Ni heri mumsaidie na mchanue haraka aanze kujua kujitegemea. Ni aibu sana wewe kwenda kutafuta msaada kwa laini. Na wewe ni Mkristo na yeye si Mkristo. Ni aibu. Tunaelewana? Unaibisha injili umebeba. Kwa sababu umekosa kutia bidii na kujituma na kupanga maisha yako. Utamhubiria aje? Utamwambiaje Yesu Bwana asifiwe? Mungu wako ako na uwezo. Si unaona inakuwa ngumu? So lazima tujikaze as a church, as a family, tutie bidii, tuchange maisha yetu because iko mkononi mwetu na kwa neema ya nani? Na Mungu aweze kuwabariki.